Kaunti ya Mandera imepokea vifaa vya kuhifadhi na kusafirisha sampuli za wale wanaopimwa ugonjwa wa COVID-19. Haya yanajiri baada ya kaunti hiyo kuelezea hofu kuhusu kutokuwa na uwezo wa kupima virusi hivyo licha ya watu kadhaa kuwa karantini. Elphas Lagat na maelezo zaidi.
Kaunti ya Mandera imepata afueni baada ya kupokea vifaa vitakavyotumika katika juhudi za kupambana na virusi vya korona. Vifaa hivi vilitumwa na Wizara ya Afya baada ya watu 30 kuzuiliwa kwenye karantini baada ya kutangamana na watu wawili waliobainika kuambukizwa virusi vya korona. Serikali ya Mandera sasa inasema kuwa vifaa hivyo vitawezesha Mandera kuchukua sampuli kutoka watu 30 waliowekwa karantini katika shule ya KMTC Bewa la Mandera. Changamoto inayosalia ni kuwa sampuli sharti isafirishwe hadi Nairobi ili kupimwa. Watu wapatao 15 bado wanasakwa Mandera, ikizidisha hofu kuwa huenda watu hao wametangamana na idadi kubwa ya watu tangu visa hivyo viwili vilivyothibitishwa. Wagonjwa hao wawili, ndugu na dada, walitoka Kilifi mnamo tarehe 29 na kuwasili Mandera tarehe 2 mwezi Aprili, ambapo walielekea nyumbani kwao kwa kutumia basi. Tarehe 5 walionyesha dalili za ugonjwa wa COVID-19 na kulazimu watengwe katika hospitali ya rufaa ya Mandera. Kwingineko, mwenyekiti wa baraza la magavana Wycliffe Oparanya ameunga mkono harakati ya baadhi ya magavana ambao wamewaongezea marupurupu wahudumu wa afya ambao wako mstari wa mbele katika kupambana na athari ya korona.
SRC should be ready at this moment to support such a programs being put in place by the county government.
Elphas Lagat, runinga ya Citizen.